Wanataka neno la kuwabadilisha raia. Halo, wanataka neno, sio kiboko, sio tusi la kuwakemea. Ukigeuza kanisa likashindwa kupokea watu wabaya, funga hilo kanisa, sio kanisa. Ukishindwa kupokea watu dhaifu, unataka waliokomaa, funga hilo kanisa. Hiyo itakuwa ni chama cha Chadema Mapinduzi, itakuwa chama cha Mapinduzi. Ukiweza kuwapokea wagonjwa mahututi wakapona, ukaweza kuwapokea mashoga wakaacha ushoga, wenye matusi wakaacha matusi, waliong'ang'ania ndoa za watu wakaziachia. Ukiweza kuwaponya kwa neno la maarifa ya Mungu, hilo ndilo kanisa. Wacha nikwambie, tunatarajia kuona vivingi sana zitakuja. Tunatarajia kuona vijana wezi watakuja. Wanakuja kufanya nini? Tunatarajia kuona wenye vurugu wakifungwa na minyororo. Hatujafika kuponya watu. Endelea kunyenyekea, safari bado. Ukiona huwezi kuponya kansa, kanisa haliponyi kansa. Unajua, unakuja unambadilisha yule mtu, akitubu kuacha dhambi, ponyaji unaanza. Halo, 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 halo. Kila mtu hapa ana mzigo. Mwambie mwenzako una mzigo mzito kuliko wa kwako. Labda na mimi nina mzigo mzito kuliko wa kwako. Haujui tu nilichokibeba. Siri ni yangu na Yesu. Yeah. Mtu akielewa akaacha dhambi, akaacha kile kinachomfanya Mungu aondoke. Kila mahali ulipopita pagumu, Mungu aliondoka. Na si kwamba ameondoka, amekuacha ili ujue urudi. Daudi, hakuna mtu ambaye alikuwa na dhambi ngumu kama Daudi, na ni mtu wa Mungu. Daudi amenyang'anya wake za watu. Daudi ameua wale wanaume, ameua, amefanya maajabu sana. Hezekia amefanya makosa. Alipomrudia Mungu, Mungu akafanya nini? Yaani maana yake ameacha dhambi. Mwanadamu wa sasa hataki kuambiwa ukweli. Yuko tayari kujihami kwa gharama kulinda dhambi. Sasa hii dhambi inakwenda kuleta madhara baadaye. Ukitaka kupata kanisa zuri, waache dhambi. Acha chuki, acha uzinzi, acha uongo, acha fitina, acha kubambikiza watu makesi polisi hapo, acha kubambikiza watu makesi pale mahakamani, kama unakaa mahakamani. Yale mambo utapokea hela, utaweka mfukoni, itakugharimu, itakugharimu. Na Mungu anaanzia popote. Huwezi kumwambia Haogopi aibu. Sio aibu ya watu, aibu ya Mungu. Tubu, usimwogope mwanadamu. Rekebisha mambo yako, acha kuogopa wanadamu, watanionaje? Nabii Ezekieli anaambiwa angalia bonde lina nini? Je, inaweza hiyo mifupa inaweza kuishi? Akasema Mungu akaniambia hiyo mifupa nimekupa mamlaka, itamkie iwe hai. Sisi hapa ni malalamiko, hatuwezi kukusanya mifupa yakao hai. Mambo yakiharibika, tunaingia kwenye dhambi jumla. Hatuwezi kumsubiri Mungu. Unakuja kumkuta mtu ameshachanjwa kutoka kichwani mpaka miguuni, ameshakunywa mpaka mkojo wa punda, ameshakula mpaka nyama ya mbwa, akiambiwa ni dawa. Hajawahi shindwa Yesu chochote. Sisi ndio wa dhambi. Hajawahi shindwa ndoa yako, hajawahi mshindwa mume wako, hajawahi mshindwa mke wako, hajawahi mshindwa mtoto wako, hajawahi mshindwa mkubwa wa kazi yako, hajawahi kushindwa kukupa kazi nzuri, hajawahi kushindwa kukupa biashara nzuri. Tatizo sisi tunakwenda na mizigo. Biblia inasema leteni mizigo yenu nami nitawapumzisha. Wewe unafikiri kwamba ni mzigo wa mahindi? Sio mzigo wa mahindi, sio mzigo wa hela, ni mzigo wa dhambi, sio mzigo wa shida. Wangapi wanafahamu? Sio mzigo wa shida. Dhambi wewe unatanguliza na shida, na shida, nadaiwa na benki, nadaiwa na watu mtaani, lelelele. Wewe hujui kwamba nimeshakwambia ni kawaida. Kama ni mpambanaji wewe ni kawaida. Wewe tengeneza eneo la dhambi iwe hivi. Wacha watu wakuseme, tengeneza eneo la dhambi. Ndio maana karibu kila mtu hapa dhambi. Dhambi. Gharama ambayo shetani anajua hujui kutengeneza dhambi. Anajua kabisa hujui. Huna ufahamu wa kuelewa unaposema. Dhambi inafungua milango ya shida. Daudi anapita mahali ambapo hawezi kusema na mtu yeyote. Anakutana na Mikaya, nabii Mikaya au Mikaya. Anamwambia Daudi, umefanya